Ala kulli hal, kwa hiyo fala budda an la yatakallama fi umuri dini wal ilmi illa ahlu al-ikhtisasi, hapana budi asizungumze katika mambo ya dini wala mambo ya elimu isipokuwa mtu aliyekuwa makhsusia yake wa ahlul ilmi, wenye elimu. Fala yasluhu, hayatengamai, an yakuna al-amru fawdan, mambo kuwa ni fujo, hakuwezi kutengamaa, haisilihi, haifai mambo kuwa ni fujo. Kullun yatakallamu, kila mtu azungumza tu, wayadai ilma, na anadai elimu, kama huwa maujudu alana, kama hali ilivyokuwa halisi hivi sasa inapatikana, kama huwa maujudu alana, kama hali ilivyokuwa ipo hivi sasa, minal mutaalimina, katika watu wenye kujitia elimu. Ukisikia watu wenye kujitia elimu, watu ambao wanazungumza aliyakuwa si watu wa elimu, msije mkafikiria labda ndio watu wa serikali na watu ambao mitaani mitaani hivyo. Kuna wengine mashekhe na wana madarasa, wanajitia ushekhe na wana madarasa na wanajaza misikiti. Kasoma Nahawul Wadhih tayari ana tafsiri Qur'ani, na pembeni nyumbani kwake ana tafsiri ya Abdullah Farasi Kiswahili na Kiarabu, ile tarjama. Kwa anaangalia, anaenda kusomesha tafsiri ya Qur'ani. Sisi tumeelewa? Ndio mtu anaulizwa swali kila anapopelekeshwa, kila anapopelekeshwa haendi wapi na wapi bwana. Lazima utaambiwa tutoa hoja, toa hoja. Utashindwa kutoa hoja, utabaki unajiliza, wanasema Allah ana mkono. Hiyo ndio hoja, tupe hoja. Walia darasani, tupe hoja kwamba hana. Unalia, ndio hoja hiyo kwa wanafunzi wako, au ndio wanafunzi wakitoka shekalia kwa uchungu, ndio hoja hiyo. Hoja sio kulia bwana, hoja wape watu hoja madhubuti, wape maalumati, maelezo. Wajue naam, hapo ustadhi katoa hoja ya kupangira na wale. Unalia, si tuacheni, tukuacheni vipi? Hatutakuacheni ila antakuma saa,